Ya kusahau.
Amesema inakuwaje bosi wangu, niko na hii si ya kusahau, nipigieni. Sisi ni nani tukatae?
Pigia yeye simu.
Hello.
Halo, habari ya jioni.
Yes. Hello.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupiga simu kutoka Radio 47.
Yes.
Tunaongea na nani?
Darius Kibet.
Darius Kibet.
Okay. Yes.
Uko maeneo gani ndugu yangu?
Iko LD.
LD.
Yeah.
Kaka, unasema uko na hisi ya kusahau.
Yeah, niko na hisi ya kusahau.
Kabla uendelee,
Tupe tufe.
Ehe.
hapo kwenu mayai mnaita aje kikwenu?
Mayai.
Eh.
Ehe, mamangu hajanieleza, lakini nasema inaitwa mayai kwa wingi.
Eh. Mayai kwa lugha yenu mnaita mayai?
Eh, hivyo ndio si watu tunaita.
Ai, hamna jina ya kikwenu?
Maya, najua ni kama kuku ilikuja na wazungu ama sielewi ni nini.
Okay, na mahindi?
Mahindi tunaita banda.
Banda.
Banda ama alpai.
Albai.
Eh.
Na avocado?
Avocado ni avocado tu hivyo. Kitu ya wazungu.
Ah, wewe hujui lugha yenu.
Na gumboots?
Gumboot sio ni viatu.
Eh.
Eh, ni gumboot hivyo.
Ah.
Hapana.
Huyu hujui lugha yenu.
Ndio nakwambia Bilimia, kuna mambo mama hakunifunza.
Eh. Oh.
Eh.
Eh, bwana, karibu sana, tuambie ni nini huwezi sahau.
Kwenye hisi ya kusahau, kuna wakati nilikuwa niko primary school pale, nilikuwa shule inaitwa Kaptaloma Primary. So mimi asubuhi nimeamka, nimejitayarisha vizuri, nimeprepare. Kumbe niliamka mapema sana, sina saa.
Ehe.
Nikaamka mapema, kulikuwa na mwezi. Nilikuwa napiganga chai jioni, naweka kwa flask, nikiamka asubuhi nakunywa naenda.
Naam.
So mimi nikataka nilikuwa wa kwanza kufika shule.
Naam.
Kumbe nimeamka saa 8 Bilimia.
Mwezi na wako utadhani ni jua.
Utadhani jua.
Ukaamka ukaoga ama ukaamka ukanywa chai?
Kwetu ni baridi sana, so kuoga ni huwezi oga, unaoga mara moja kwa wiki.
Ah.
Ah.
Hata sio kwa siku.
Hapana, kwa wiki.
Hiyo place inaitwa aje?
Kaptalamwa.
Kaptalamwa. Mnaoga mara moja kwa wiki.
Mara moja kwa, lakini si sahi. Hiyo wakati.
Zai mnaoga mara ngapi?
Inategemea mtu.
Oh, so ukafika shuleni saa 8 usiku.
Nikienda kulikuwa na ile miti fulani, ukitembea kwa barabara labda unaona kuna mtu ako na torch.
Hey. Hey.
So mimi natembea naona ni kama mwenzangu ako mbele. Kutaka kumfikia hayuko.
Hey.
Nikaenda kutembea nikasema labda ni wale majamaa wanaishi kwa maji, mapepo inaishi kwa maji, wanatembea kama watu.
Hey.
Nikaenda shule, kufika shule kakaa class kidogo, masaa isongi, nikasema tendeni nipate watchman ako jikoni nimuulize ni saa ngapi.
Hey. Hey. Ehe.
Fika jikoni napata watchman, namuuliza ni saa ngapi. Watchman ananiambia ni saa 10:30. Nikamwambia nimekaa hapo masaa karibu masaa 2.
Aish.
Akaniambia ingia hapo uwashie githeri, ikifika asubuhi uende class.
Ehe.
Nikakaa kwa kiti fulani naye nikalala.
Githeri uliwashia ama hukuwashia?
Sikuwashia, si nimelala. Nikalala tena kufika 6:40 wanapeana roll call, mimi nikatokelezea nimechelewa tena sikupata roll call.
Na haki ya nani?
Ah, unajua hiyo ilitokea kwa sababu gani?
Ah.
Kwa sababu ya yule jini yule ulikutana naye kwa barabara.
Kuna
Huyu anaitwaga jini ama chini?
kwetu tunaita chini, lakini venye nilifika town nasikia mnaita jini.
Eh.
Pepe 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 pepe. Bwana Darius, umeua sana ndugu yangu.
Asante.
Pole sana bro.
Sasa na yani, kwani hukuwa na mam karibu muulize ni saa ngapi ama buda?
Mimi nilikuwa nakaa na nyanyangu.
Eh.
So nyanyangu analala jikoni, nyumba yenye mimi nilikuwa nalala ilikuwa nikiamka natoka hivyo.
Oh.
Alafu nyanyangu naye atakuwa na saa je.
So unasema uliamka tu ukasema saa hii ni time ya shule, wacha niende.
We.
Ulikuwa unapenda shule sana?
Ni ile nilikuwa napenda yani kushindana na watu.
Na bro, kwani hujui tofauti ya mwezi na jua?
So nikasema najua tofauti, unajua ile unaamka mapema unafikiria maybe ni kitu 5 ufike shule 6 ujisomee kidogo.
Eh.
Ulipata marks mangapi baada ya hiyo effort yote?
Nilipata 273.
Ndugu yangu pole sana.
Hiyo ulipita sana bwana. Kwani ulikuwa unasoma peke yako kwa hiyo shule?
Sasa kama angeamka mapema angepata ngapi?
Unajua Na unajua nilikuwa namba ngapi?
Eh.
Nilikuwa namba 4.
Oh.
We?
Eh.
Wewe ndio chopi huko.
Unajua kwa hii serikali sahihi watu wa Ol Kalou wametuonyesha dust, kwa hiyo hata hizo positions za PS na ministers tunachukua wenyewe. So we una qualify kuwa PS,
Ah, mimi na qualify.
Si ndio?
Sisi ndio tunaajiri hao.
Kwa mpigo.
Bro, sasa unafanya kazi gani?
Ndio namaliza shule.
Eh.
Nilifanya building and construction.
Wow.
Ah, nice.
Bwana, all the best my brother.
Bro, utaenda mbali sana.
Asante sana.
Kazi ya mkono haipotezi, inalipa.
Kabisa.
Lakini usiraukarukane sana. Si unaona Gachagua alirauka saizi yeye hata sio nini tena.
Sasa Bili,
Yeah.
Ukijenga usinisahau.
Unataka kuogota?
Ah, sawa. Sawa.
Eh, nataka kuokota kama watu wengine.
Haya.
Haya, asante.
Fiti bro. Yaani bosi wangu unasikia life ya watu unasema alhamdulillah.
Wow. Alhamdulillah.
This is a beautiful story na hiyo si ya kusahau, sio? Eh bwana, ukiipata mahali.
Njoo tukulipe.
Na hii
Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.